General haukuwa vizuri.
Unamaanisha nini?
Mm?
Ukimaanisha nini?
General body weakness. Yaani kwamba mwili haukuwa sawa, yaani ile sijui nielezeje. Kwamba unajisikia kuumwa muda wote.
Mm.
Sasa sijajua kwa sababu ya ile malaria pia ambayo ilikuwa sijaigundua sijui.
Swali langu kabla hujala dawa, ulikuwa na changamoto gani?
Mm. Mm. Kabla ya dawa mimi nilikuwa kwanza sina chochote ambacho najisikia kibaya.
Mm.
Nilisikia tu kama tumbo linaniuma, kwa nikajua tu ni vimbe zile ambazo anakuwaga nazo, kwa nikaenda hospitali.
Mm. You to put on dustbin.
Walivyonicheki wakaniambia mimba. Yes. Umwe.
You have to put on dustbin.
Baadaye ndo dokta akasema ni mimba.
Ujauzito.
Mm. Kwa sasa nikawa naendelea, nikawa najisikia ganzi, nachoka,
Mm.
nahisi baridi, yaani ule mwili unachoka, yani na usingizi, ile kufanya kazi za kawaida za kila siku,
Mm. Mm. Mm.
nikawa naona kama ni mzigo kwangu, ndio ambavyo nilikuwa najisikia.
Ah, kutokana na ile hali ya ujauzito labda.
Eh, kwa hiyo nilivyoanza kutumia dawa sasa ndo nikaanza ile mara ganzi kwenye miguu na kuchoka kukazidi.
Ndo. Mm. Mm.
Sasa ndo baada ya muda mfupi ndo nikagundua kwamba ni malaria.
Mm. Mm.
Lakini baada ya kutibu malaria na naendelea na dawa naendelea vizuri, hamna kitu ambacho kinaniuma sasa hivi.
Mm. Mm.
Niko tu fresh.
Okay.
Mm. Na choo nilikuwa sipati, napata tu vizuri sasa hivi.
Na choo kilikuwa hakipatikani.
Ilikuwa changamoto, nilipewa mpaka dawa hospitali.
Ulikuwa unakaa siku ngapi bila choo?
Nilikaa kama wiki. Sasa hiyo siku ndo naenda msalani, mambo yalikuwa magumu.
Mm.
Hali ilikuwa tete.
Lakini sasa hivi kila kitu kiko okay.
Namshukuru Mungu, yaliendelea tu vizuri.
Mm-hmm.
Mm.
Lakini ushauri wangu mimi,
Mm.
ningelikuwa naomba ushauri, mtu akiwa mjamzito si vizuri kupima HIV.
Mm. Kwa nini?
Mm. Vitu vingi vina, yani mabadiliko ya mwili yanaweza yakakupeleka sehemu ambapo sipo, kwa sababu mwili unapobadilika
Mm. Mm.
vitu vingi vinaweza vikareact kwenye mwili. Na kwangu mimi naona kama nafanikiwa zaidi
Mm.
kuona zile changamoto za mimba, lakini changamoto za ugonjwa. Maana mtu akiwa mjamzito anakuwa na mitihani miwili, ana mitihani ile ya ujauzito, ana mitihani ile ya ule ugonjwa.
Mm. Mm. Kwa hapo unashindwa kugundua.
Kwa hiyo sasa anapoondokana na hiyo yote akawa normal, maana yake tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana.
Mm. Mm.
Na sasa hivi tunavyoona
Mm.
kipimo kinavyozidi kuondoa ile taarifa kama mtu huyo alikuwa positive,
Mm.
maana yake kwa
Nimepambana pakubwa.
ile tusubiri kusifiwa, acha tujisifu wenyewe. Ndio kuna mwingine unabidi usubiri usifiwe, lakini
Alafu alafu unajua daktari, serikali haitaki kukiri kama hiki kitu kinawezekana. Kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja na ndugu yake alikuwa na sukari kabisa, ile mpaka kazi ameacha, mpaka nywele zimenyonyoka, naye akwambia ukimuona hivi amekonda, lakini amepata hizi dawa za mitishamba. Yeye alifuata sijui Tabora huko, anakwambia saa hizi yani ukimuona anakula kila kitu.
Unajua haya magonjwa yana mifumo.
Eh,
Sasa sisi tunaletewa tu, sisi hatuna uwezo wa kusema yes au no.
mm, mm,
Ukisema yes, walokuletea watakuuliza, watakufungia, watakutisha, watafanya vitu vingi, na viongozi wengi wa Afrika huwa hawajiamini, waoga utawala wao na nini.
waoga. Mm,
Na hawa watu wa nje wakifanya mchezo wanakupoteza kweli, kwa sababu unavuruga ile mipango yao.
mm. Kama kipindi kile cha corona.
Sasa unaona kipindi cha corona nchi nyingi zilikubali, lakini sisi hatukubali kwa sababu tulikuwa tuna mtu ambaye Hakubaliani na mifumo hiyo na haburuzwi.
Eh, Mm.
Kwa hiyo tukawa salama kidogo, lakini lazima ashambuliwe sana kwa sababu anazuia mipango ya wenye dunia.
Mm.
Kwa hiyo mnaweza mkawalaumu sana viongozi, kumbe maskini ya Mungu na wao wanatetea maisha yao, ujali wao.
Mm. Mm.
Lakini hatuna sababu si ya kuwa na VVU nchini, basi tu ni
Ndio hivyo.
ndio hivyo.
Kama yule rais wa Madagascar kipindi kile alitangaza hadharani.
Alipata misukosuko na walimshambulia.
Eh. Sasa ile shirika la huu alienda akamwambia wachukue watie sumu ili watu wafe. Alikataa.
Kwa hiyo dunia inapitia kwenye njia nyingi. Okay, sasa ushauri wangu ni aina mbili.
Mm.
Kuanzia leo inabidi utumie mara moja.
Ah.
Tunatoka sasa kwenye ugonjwa tunakwenda kwenye mara moja.
Mm.
Kwa hiyo dawa umetumia mwezi mmoja na siku ngapi? 20 na ngapi umesema?
28.
28.
Mm. Siku tulianza usiku.
Okay, 28.
Mm.
Kwa hiyo safari yetu imechukua siku 28.
Mm.
Kwa sasa hivi tuna shift sasa kutoka kwenye ugonjwa tunakuja kwenye muda wa matizamio.
Mm.
Kwa hiyo tutaangalia kwa muda wa miezi 3.
Sawa.
Kwa vitu viwili viepuke.
Mm.
Epuka mambo ya vitu vyenye alcohol. Epuka, pumzika kidogo mahusiano kwa muda wa miezi 3.
Sawa.
Baada ya hapo utakuwa huru. Tutapima tena. Tukipata kama tulivyopata leo, mimi na wewe tutakuwa tumeagana.
Sawa.
Tutakuwa tumeagana.
Sasa pale kwa sababu si nilikuwa natumia na yule mwanangu nikwambia naye alikuwa anaumwauma makovu na nini. Ile ya chai ile imepungua sana, yani imebakia kidogo. Yaani kiasi kwamba muda utumie.
Unaweza kuambia, unaweza uka mimi kazi yangu ni nimemaliza.
Sawa. Alafu nitasafiri mwezi wa 10 mwishoni.